Al Kheri Online TV.
Tanzania yetu, amani kwanza. Vijana Voice Forum, Vijana Voice Forum. Una pause kidogo. We are one. Vijana Voice Forum. Vijana Voice Forum. Yes. Mheshimiwa Mwenyekiti wa VVF, Mheshimiwa Katibu, majina mengi, orodha kubwa, niwatambue Katibu Mkuu Faris Rashid Eli Hassali, na leo umevaa kikomando, nidhani ndo tarehe 7 ndio ukawanyoshe. Mheshimiwa Abdallah Hamim, Mheshimiwa Hani Sherali, Mheshimiwa Rahel, Mheshimiwa Athiria Najm Mustafa, Shadia Tuma Athmani, Diat Vestes, Shadia Juma, Samuel Hoja, Nyakitumo. Aniseme itifaki imezingatiwa, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini nikiangalia meza kuu namuona mwenyekiti wetu, lakini namuona pia makamu mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Mawinda akimwakilisha Mchungaji Kristosila Kalata, mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam. Namuona mwakilishi wa mama yetu mpendwa Bi Aisha Sururu. Namuona mkurugenzi Kasiba wa mazingira, mwenyekiti wetu wa JMAT Kinondoni Sheikh Majaliwa. Naona wazee wa mikopo wako nyuma pale. Lakini pia mwenyekiti wa vijana wa vyuo vikuu Hamed, pamoja na ujumbe wako Safina na mwenzako hapo. Aniseme kwa sababu naona itifaki yake ni kubwa. Kina mzee Mkapa kwa hapa, mzee Majaliwa, mzee Magufuli, mmefufuka sio? Karibuni sana. Leo ni siku muhimu sana kwa VVF, ambapo ni siku ambayo wanazindua taasisi yao hii ya Vijana Voice Forum chini ya ulezi wa mama yetu Bi Aisha Sururu, kipenzi cha Watanzania asiye na ubaguzi, na mimi nikiwa kama mlezi msaidizi namsaidia mama Aisha Sururu, mama yetu kipenzi ambaye hana ubaguzi, amekuwa mlezi wa vijana wote bila kubagua dini zao, kabila, jinsia na kadhalika. Mungu ampe afya njema. Mwenyezi Mungu amzidishie umri mrefu wenye kuambatana na afya njema kwa faida ya vijana wa Kitanzania. Lakini pia nitoe salamu za katibu mkuu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Askofu Dr. Israel Maasa, ambaye nilimjulisha juu ya mkutano huu muhimu wa vijana wa Kitanzania ambao wameungana pamoja kupitia forum hii kujihakikishia kwamba Tanzania inaendelea kuwa ni kisiwa cha amani na utulivu. Jambo hili ni jema ambalo hata malaika wametuzunguka hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mungu wetu ni Mungu wa amani. Allahu huwa salam. Mwenyezi Mungu katika jumla ya majina yake yeye ni amani. Wa tahiyatuna salam, na maamkizi yetu ni assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe nanyi. Ndio maamkizi ya watu wa Mungu, kutakiana amani. Na hata peponi tu kule, watahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao kule peponi mbinguni, katika ufalme wa mbinguni, watu watakuwa wanaamkiana maamkizi hayo ya amani. Kwa hiyo amani, kwanza kulizungumzia neno lenyewe amani ni ibada. Watu wanapokaa mahala wakajadili juu ya watu kuwa na amani, wanalipwa, wanapata thawabu kwa sababu wako katika jambo ambalo Mungu analipenda. Na wale ambao wanaokaa katika magrupu wakifikiria namna ya kuvunja amani, nao pia wanatawaliwa na mashaitani. Mashaitani wakiwazunguka na kuwahamasisha ili damu zimwagike, kwa sababu shetani anapenda kuona damu za wanadamu zikimwagika pasina hatia. Kwa hiyo wanakuwa katika makosa na dhambi wakati wote. Na wale ambao wanaokaa ili kujadili namna gani mwanadamu itahifadhiwa damu yake, basi malaika wanawazunguka wakiwatakia rahma na upendo. Kwa jambo hili ni jambo kubwa ambalo vijana wa Aisha Sururu Foundation mmelifanya kuhakikisha kwamba mnaungana na Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba mnakuwa walinzi wa amani ya nchi yetu. Alislamu dinul amni wal istiqrar wa laysa dinul irhab. Uislamu ni dini ya amani na utulivu, na kamwe si dini ya ugaidi ambayo inahalalisha kumwaga damu za watu wasio na hatia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye watu wote wamesalimika kutokana na mkono wake na ulimi wake. Yani hawezi akadhuru mtu mwingine kwa ulimi wake au kwa kutumia mkono wake. Watu wote wanapata amani kupitia kwake. Huyo ndio Muislamu, bila kujali dini ya mtu huyo, jinsia, kabila na kadhalika. Na ukiangalia Biblia inatuambia ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao ukiendelea mbele kule katika Waebrania utaona kwamba Biblia inaelekeza tena kwa bidii kuwapa amani watu wote. Tafuteni kwa bidii, piga neno katika mstari bidii. Sio utafute tu, bali utoe bidii uhakikisha kwamba unawapa amani watu wote, hata wasiokuwa Wakristo wenzako unawapa amani. Kwa hiyo utaona misingi ya dini zetu zote zinatuita katika kitu kinachoitwa amani na upendo, kwa sababu sisi wote ni watoto wa Adam na Hawa ama Eva. Tunatofautiana kabila zetu, jinsia zetu, hata imani zetu za kumjua Mungu, lakini kimsingi ni watoto wa Adam na watoto wa Hawa. Na huu unaitwa ukhuwatul insania, ni udugu wa kibinadamu. Sote sisi hapa ni binadamu, na aliyetuumba ni huyu mmoja, muumba wa mbingu na ardhi, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, au amejitambulisha kwa majina mengi kwa zama tofauti. Wako wanaomtambua kama Yehova, wako wanaomtambua kama majina mengi kwa zama tofauti tofauti. Mungu amejitambulisha kwa waja wake, lakini kwetu sisi anaitwa Mungu ambaye ndiye aliyetuumba sote sisi. Kwa hiyo leo ni siku muhimu sana mnapokaa pamoja kama vijana. Kwanza mmetambua nafasi yenu kama vijana, kwa sababu nyinyi vijana ni watu ambao mna umuhimu leo na kesho. Ujana wenu ni rasilimali ambapo mtakuja kuulizwa kwamba mliutumiaje ujana wenu. Shababaka kabla haramik. Katika yale mambo matano ambayo kijana au mwanadamu alitakiwa ayafanyie kazi. Moja lilikuwa ni shababaka kabla haramik, ujana wako kabla ya utu uzima uliutumiaje? Utaulizwa, kwa sababu ujana ni neema, ni neema kubwa. Kama ulitumia ujana wako kukaba watu, kupiga kabali, kuiba kwa sababu una nguvu, kwa sababu una elimu, ukawatapeli watu kwenye mitandao huko, ukatumia elimu na nguvu zako za ujana kufanya yasiyompendeza Mungu, utakuwa umeitumia neema ya Mwenyezi Mungu vibaya na utajibu. Leo watu wazima wanatamani warudi, ya laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala almashibi. Alisema mzee mmoja akijuta, anatamani ujana ungerudi, alafu angeushtakia kilichofanywa na uzee. Anatamani ujana urudi, lakini wapi? Too late, haiwezekani. Leo wazee, mnawaona wazee wanatamani wangerudi kama nyinyi, ili angalau yale ambayo hawakuyafanya kipindi cha ujana wao wayafanye, lakini haiwezekani tena. Na wewe pia usipotumia ujana wako vizuri, ukapoteza muda, ukafanya mambo yasiyofaa, ukawa na mipango mibaya dhidi ya watu, ukavunja heshima za watu, ukakosa adabu, ukatukana watu, ukadhuru watu, utakuja kujuta baadaye kwa nini uliutumia ujana wako vibaya. Ni lazima tuwe vijana wema kama wale vijana wa Ashabul Kahfi ambao Mwenyezi Mungu aliwasifia wale vijana wa pangoni. Katika Suratul Kahfi kuna vijana wale saba ambao walikaa katika lile pango miaka 309, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Vijana wale Ashabul Kahfi walikaa katika lile pango miaka 309 wakiwa na yule mbwa wao, wakalbuhum basitun dhira'ihi bilwasid. Ukirejea katika Suratul Kahfi utapata kisa kizima. Ni vijana ambao walikuwa na msimamo juu ya Mungu wao. Mfalme anataka wamwabudu yeye, waabudie asiyekuwa Mungu. Vijana walionyesha msimamo mbele ya Mola wao, Rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Wakatoa msimamo kwamba sisi hatuwezi kumwabudia mwingine, Mungu wetu ni muumba wa mbingu na ardhi, hatuwezi kabisa. Tukifanya kinyume cha hivyo tutakuwa tumesema maneno yasiyofaa. Wakawa na msimamo. Mfalme akakusudia kuwaua, wakakimbilia katika pango, akakimbia mahala wakajiingiza katika pango. Mwenyezi Mungu akawafisha pale kwa muda wa miaka 309 wakiwa na yule mbwa wao. Vijana hao wanasifiwa na Qur'an kwa sababu walikuwa na msimamo juu ya imani zao mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na mbwa wao ambaye walikuwa naye pale, mbwa ambaye mpaka leo anatajwa ndani ya Qur'an. Yani ukiisoma Qur'ani ukifika pale wakalbuhum basitun dhira'ihi bilwasid, lazima usome na mbwa huyo umtaje. Yani mbwa huyo amepata bahati atasomwa ndani ya Qur'ani mpaka kiyama kinafika, kwa sababu aliambatana na watu wema. Na katika mbwa ambao wataingia peponi ni mbwa huyo, kalbu ashabil kahfi. Kifiqhi mbwa wote ni najis ila kalba ashabil kahfi, isipokuwa mbwa wa ashabul kahfi wa vijana hawa pangoni, yeye mwenyewe si najis. Wanazuoni wameeleza hivyo, yeye anatofautiana na mbwa wengine. Kuna baadhi ya wanyama wanatofautiana na wanyama wengine. Wanyama wote siku ya Kiyama wataambiwa kunu turaban, kuweni mchanga, kwa sababu hawataulizwa chochote mbele ya Mola wao, hawana hukumu. Lakini wanadamu mtaulizwa, kuna hesabu. Lakini wanyama wote watakuwa mchanga baada ya kulipiziana haki zao kama wanyama, baadaye watakuwa mchanga. Lakini kuna baadhi ya wanyama kama huyo mbwa wa Ashabul Kahfi, umeeleza baadhi ya wanazuoni, kama Buraq yule aliyempanda Mtume kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis, au Naqatu Saleh, ngamia Nabiullahi Saleh, au yule Kabsh Ismail, Kondoo wa Ismail ambaye alitoka peponi. Kwa imeelezwa kwamba wako wanyama ambao watakuwa peponi na wanadamu. Almuhimu kwamba turudi katika kisa cha watu wa pangoni ambao walikuwa ni vijana. Mungu aliwasifia vijana. Kwa hiyo ujana huu ni rasilimali ambayo kila mmoja ataulizwa. Mnajua hata peponi wazee hawaingii. Mnajua hiyo habari? Marufuku mdingi kwenda peponi. Au kuna mzee kanuna huko? Wazee hawaendi peponi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtania mzee mmoja akamwambia wazee hawatakwenda peponi. Yule mzee akalia sana. Akarudi akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini, tumekosa nini wazee hatuende peponi? Akasema ndio, umri wa watu watakaokwenda peponi siku ya Kiyama ni umri wa Isa ibn Maryam, ni umri wa Yesu, wa Jesus, miaka 33. Yesu alipoondoka hapa kwenda ile samawati ula, alipopaa kwenda mbinguni, aliondoka akiwa na umri wa miaka 33, kwa maana alikuwa ni kijana. Kwa hiyo watu wataingia peponi kwa umri wa Nabii Isa, Jesus alayhi salatu wasalam, miaka 33. Yani hata ukifa mdingi una miaka 100, 200, 110, ukishafufuliwa ukahukumiwa, Mwenyezi Mungu watu wanawarejesha katika umri huo. Sasa ukiwa mzee kiasi utaenjoy vipi peponi? Yani ukiwa mzee mdingi, peponi kuna enjoy, kuna starehe nyingi peponi. Sasa ukiwa mzee utaenjoy namna gani? Kwa hiyo Mungu atawarejesha watu wa peponi katika age hiyo ya Isa ibn Maryam, ya Jesus alayhi salatu wasalam, Yesu ambaye yuko huko kwa baba yake, kwa maana ya Mungu wake, hajaonja umauti mpaka leo. Wenzetu wa Kristo wanaamini kwamba alikufa akafufuka, lakini katika Uislamu la, hakufa. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Kile kikombe Eloi Eloi lama sabaktani kilimiepuka kama alivyoomba. Kwa hiyo alikwenda kwa baba yake huko, kwa hiyo yuko huko kwa baba, kwa maana ya Mungu. Yuko mbinguni bado anakunywa supu. Atakufa kwa wakati wake, kwa sababu kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti kadri alivyopanga Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akhiru zaman. Lakini watu peponi wataingia kwa umri huo miaka 33 ya Masihi alayhi salatu wassalam. Lakini pia wataingia peponi kwa lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia wataingia kwa uzuri wa Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Yani watu wakiingia peponi wote ni mahandsome. Sio kwamba una sura ya kutishatisha utaingia hivyo hivyo, hakuna kutishana. Wote wana sura moja ya Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, ile sura ambayo iliwachanganya wanawake wa Misri kina Zuleikha kwa uhandsome wake. Ndivyo watu wa peponi watakuwa hivyo. Kwa hiyo mambo ya peponi ni mambo ya raha kabisa. Kwa hiyo siku ya Kiyama hata Hasan na Hussein Mtume amewataja ndio sayyida shababi ahli janna, ndio vijana, ndio watakuwa viongozi, mabwana wa vijana wa peponi. Hasan na Hussein wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sayyida shababi ahli aljanna. Kwa maana peponi ni ujana kwenda mbele, uzee mwisho chalinze. Kwa hiyo ujana ni kitu muhimu sana ambacho kila mmoja ataulizwa juu ya neema ya ujana. Sasa leo dunia imewakusudia shari vijana. Dunia ya watu wabaya inaendelea kupanga mipango mibaya dhidi ya vijana. Watawapotezaje vijana? Watawatumiaje vijana? Na wameelekeza nguvu kubwa sana kwa vijana, kwa sababu ukiwashika vijana umeshika ulimwengu, na katika nchi ukishika vijana umeshika dola. Sasa ukishika vijana ambao wasio na mwelekeo, wasiojitambua, ambao wanaweza kutumika, madhara yake ni makubwa sana, ni makubwa sana.
Na hayo tumeweza kuyashuhudia hawa Gen Z ambao tulionao na namna walivyoweza kutumika na namna gani wameweza kuleta madhara duniani, si Tanzania tu, si Kenya tu, duniani. Sasa vijana ni lazima kuwe na mipango madhubuti ya kuwajua matakwa yao, mahitaji yao, makusudio yao, future zao. Vijana wasipojengewa hayo mazingira, ni rahisi mtu mbaya kuwatumia atakavyo. Na ndio maana nimeona hapa katika risala kuna mambo mmeyaelekeza ambayo nami pia nitayachukua na kuyapeleka panapohusika. Serikali yetu inahusika juu ya haki za vijana, juu ya changamoto za vijana. Na sisi tuna serikali na mamlaka sikivu. Naamini kwamba tukiyapeleka haya yatafanyiwa kazi. Sasa vijana kama rasilimali wana changamoto nyingi na wana mahitaji mengi. Lakini vijana hawa wanahitaji pia kuwa ni wavumilivu na wasikivu. Si kila sauti unaipokea, si kila neno unalipokea, si kila agizo unalipokea. Ikawa wewe huna mwongozo, mwongozo wako ni mitandao, miongozo yako unaichukua kutoka kwa watu ambao hawana misingi, watu wa hovyo katika ulimwengu huu. Hapana, ni lazima uangalie unapata mwongozo toka kwa nani, unajielimisha kutoka kwa nani, elimu unaichukua kwa nani. Kwa sababu elimu, kuna elimu nzuri na kuna elimu mbaya, kuna maarifa mazuri, kuna maarifa yenye madhara katika jamii. Unasoma kwa nani? Role model wako ni nani? Kimataifa au hata kinchi, hata katika eneo unaloishi, ambaye ni mtu mwema, msomi, anayefahamika, ana heshima. Badala ya kumwiga yoyote tu awaye, ni kitu ambacho hakiingii akilini. Kwa kila kijana anatakiwa ajitambue thamani yake, nafasi yake, awe mwanamme au mwanamke. Leo nimefurahi kuona hapa vijana wa imani tofauti wakilelewa na Bi Aisha Sururu. Na hii ndio kazi ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambayo inawaleta viongozi wa dini zote pamoja. Sasa ikiwa huku viongozi wa dini tumekaa vizuri, maana yake na nyinyi mtakaa vizuri katika sura ya namna hii. Kwa hiyo hii ni misingi ambayo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imeendelea kuiweka, kwa kuwa maaskofu, mashehe, maimamu, wachungaji wanakaa pamoja, wanacheza pamoja, wanazungumza pamoja. Kwa nini nyinyi msizungumze pamoja? Kwa nini nyinyi msikae pamoja? Kwa hiyo ukaaji huu ni matunda ya viongozi wenu wa dini ambao siku zote wanakataa udini, wanakataa upendeleo wa kidini, wanakataa mambo ambayo yanaweza kuleta madhara kwa misingi ya udini. Kwa ni jambo la kufurahisha kwamba kuona nanyi mko imara kuhakikisha kwamba mnachoangalia ni Utanzania. Watu wa dini moja wakikaa peke yao wanakuwa ni ndugu wao kwa wao, si haramu katika hilo. Wakristo wakikaa peke yao wao ni ndugu, Waislamu wakikaa peke yao wao ni ndugu, lakini wanapokutana pia wanakuwa na ndugu pia. Kwa hiyo jambo hili ni jambo jema sana ambalo na hakika kwamba litaleta mustakabali mwema kwa vijana wa Kitanzania. Leo tunasikia chokochoko mbalimbali dhidi ya serikali yetu, dhidi ya nchi yetu, lakini katika jambo la kufurahisha ni kuona kwamba vijana wa Kitanzania wanakataa kutumika. Vijana wa Kitanzania hawako tayari kuvunja amani ya nchi yao. Vijana wa Kitanzania hawakubali kugongwa na nyoka mara mbili au kutafunwa na mbwa mara ya pili. Ukitafunwa na mbwa mara ya kwanza, ukitafunwa na mbwa mara ya kwanza, ni kosa la mbwa. Lakini ukitafunwa na mbwa mara ya pili eneo hilo hilo kwenye mazingira hayo hayo, hilo ni kosa lako na ubwege wako mwenyewe. Haiwezekani mbwa akutafune mara ya pili eneo lile lile ambapo ulitafunwa mwanzo. La yudaghu almu'min fi juhri marratayn. Mtume anasema mu'min hagongwi katika shimo la nyoka mara mbili, haiwezekani. Tumeonja madhila ya tarehe 29 Oktoba. Watanzania hatukubali kuona tena tunarudi kule ambako Mungu ametuvisha salama. Kwa mimi nafurahi kuona kwamba leo tunafungua VVF, Vijana Voice Forum, ambayo ni chombo kitatusaidia sana kuhakikisha kwamba vijana wanaendelea kuwa pamoja. Na nimefurahi hapa kuona mkurugenzi wa vijana wa vyuo vikuu wa JMAT Taifa, Muhammad, yuko hapa. Hawa ni vijana, ni wenzenu. Mtaona namna ya kushirikiana zaidi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuisaidia serikali yetu na kuifanya Tanzania iko salama. VVF, we are one. VVF, VVF. Kwa hakika mwenyekiti, mimi nikushukuru kwa juhudi hizi na uanzilishi wa chombo hiki muhimu ambacho kitaendelea kuwaweka vijana wa Kitanzania salama na kuifanya nchi yetu kuwa ni kisiwa cha amani endelevu. Nawashukuru sana vijana ambao mmehudhuria hapa. Kujitoa kwenu kwa ajili ya nchi yenu ni jambo muhimu sana, na nyinyi ndio walinzi wa amani ya nchi hii. Niseme Mungu awabariki sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.